MVP zangu Feisal utaanza kumpa nani? Mimi nitashangaa TFF na bodi ya ligi. Yaani wacha kumpa Feisal Salum tuzo.
Hapo si wanasema Yanga wana uhakika na MVP tofauti na hizo tuzo nyingine.
Uhakika gani?
Wakisema yeye kwa maana wana asilimia kubwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo manake atapewa mtu ambaye amechukua ubingwa.
Sio kweli bana, sio lazima. Sio lazima. Feisal anatakiwa awe mchezaji bora wa msimu huu kwa sababu ameprove kila amekuwa ni key succession plan ya klabu ya Azam kila game ngumu. Umeona ama destroy au Toporo pale, kawa vunja vunja mifupa pale katikati, sio Benjamin Mkapa kachukua kawatafuna pa bao mbili. Feisal Abdalla, unaona nzuri? Angalia kila mechi ambayo Azam anatakiwa kupoteza point, Feisal anawaokoa. Si ndio mchezaji bora huyo? Ndio MVP. Tashangaa bodi ya ligi na TFF wampe mtu mwingine wasiache kumpa Feisal. Wewe Feisal ndio mchezaji bora ajaye. Sasa mimi Dr. Mohamed Hamisi ambaye ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, nimempa Feisal. Unafikiri mimi sijamuona kama ana kitu?
Kwa maana tuzo zake tatu anaondoka nazo.
Zote ni yeye anachukua hat-trick.
Akimaliza hapo ndo mnamchukua.
Na asipochukua tuwashtaki TFF na akimaliza hapo Simba moja kwa moja achukua begi yake akusanya kila kitu kitanio mpaka mswaki achukue, mpaka sabuni ya kuogea.
Na akimaliza hapo ndo mnamsajili. Bilioni 1 mnayo?
Simba. Bana huyu Mohamed Dewji mwana hela. Mo Dewji ana pesa, hawezi kushinda muuza magodoro bwana wa Kariakoo. Mo Dewji ana hela bwana, tajiri mkubwa yule. Tajiri apepewe. Kasema natoa pesa za usajili. Nilete vyuma. Kaambia Dr. Mo, tulia, tulia Dr. Mo. Nataka msimu ujao ukikaa kwenye mic utambe sana. Yaani uongee takwimu mpaka koli kukauke. Sio nzuri. Kwa vyuma ambavyo unavileta, navunja benki. Mimi unajua nina hela kabla wewe ni tajiri mkubwa, wewe ni tajiri mkubwa, ushindi wa muuza magodoro. Mo Dewji wewe ni tajiri mkubwa, tuletee vyuma. Tuletee vyuma Mo. Tutambe msimu ujao. Mechi kisha tunakoroma pale nje. Alimzuia alikimbia huyo, anakimbia. Sio neno vizuri. Kwa sisi kwa Feisal anakuja Simba, nakwambia. Na atakuja kwa vyote vile, kwa njia yote anakuja Simba.
Sawa. Mnamtamani?
Vibaya mno pale pale juu Feisal kiungo na 10. Kushoto na Aubin Kramo. Kulia na Ladack Chasambi, King Pele Chasambi. Ladaki Chasambi, King Pele Maradona.
Chini.
Chini patikati pale nyuma yake na Feisal Salum namba 10. Alafu juu pale na Michael Fred funga funga Koban. Alafu viungo katikati pale. Na Mayele anasubiri benchi hiyo.
Mayele hajaanguka hapo au Mayele?
Yaani hiyo anakaa benchi.
Yaani Koblan na Mayele benchi.
Yaani benchi hiyo anakaa benchi pale asubiria kuingia kipindi cha pili hiyo Mayele hapo. Fiston Kalama anamsubiri Kobran.
Anamsubiri Koblan. Funga funga.
Funga funga dakika 60 za jioni. Ndio mwalimu ambaye Florent Ibenge wa Pasha. King Mayele anaingia, tunakwenda kutetemeka. Hatari bwana wewe.
Anatetema. Kumbe mlikuwa mna miss kutetema
Au mengine sasa unaona.
eh?
Au mengine ndugu yangu.
Sema mnaenda kutetema, mlikuwa mnasema nyinyi hamtingishi manyonyo.
Mwanangu tuwe tukae msasaba hiyo.
Kocha ambao wanasajiliwa wamekuja makocha wa viwango vya juu kwa maana Benchika ambaye naye alikuwa ni kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bahati mbaya mmekubaliana kwa makubaliano ya pande zote mbili. Anakuja Ibenge naye ambaye mwenye uzoefu. Vipi kwa upande wa tetesi za wachezaji mpaka sasa hivi? Maana tunaambiwa kuna nyota wengi ndani ya Simba ambao wanatarajia kumaliza mkataba wao au wamebakisha mkataba wa mwezi mmoja. Lakini pia tunaambiwa Clatous Chota Chama zaidi ya asilimia 85 inawezekana akaenda kujiunga na Young Africans kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ofa ambayo wamepewa hawajaweza kuifikia.
Yes, Clatous Creator Chota Chama. Mimi ndio mchezaji ambaye, mimi ndio mshabiki pekee ambaye nilimpa majina mengi sana Chama. Majina zaidi ya 8 kama unakumbuka. Nilimuita kwamba ni Clatous Creator Chota, Segi Busquets, Luka Modric, Toni Kroos, Xavi Iniesta, Iniesta, Andre Iniesta, Chota Chama. Unaelewa vizuri majina
Bado yapo nyota zake bado zipo au unayaondoa?
anayaondoa kuanzia leo kwa sababu ameanza kuelekea utoporo na kuna asilimia zaidi ya 90 anakwenda Yanga. Ni confirmed. Nilikuwa Dodoma juzi, nilialikwa bungeni na mheshimiwa na nilikutana na msaidizi wa mheshimiwa, nikaona kile ambacho kinaendelea kati ya Chama na upande wa pili, maana yake Chama na Yanga. Kuna
Mheshimiwa gani?
siwezi kumdisclose, hiyo ni confidential kwa sababu hawezi kunipa ubuyu tena. Kwa hiyo chatting kila kitu nilikuwa naona kati ya Chama na viongozi wa upande wa pili. Kwa hiyo niseme tu Chama bye bye Simba, na ndio maana ameamua kuongeza ofa. Ameleta mahitaji makubwa kwenye bodi ili bodi ishindwe, iwe rahisi yeye kwenda upande wa pili. Mahitaji ambayo ameleta Chama na kiwango ambacho amekitoa msimu huu.
Sio Simba na nyinyi mlikuwa mnamtegea kwamba mmetaja kiwango kidogo kwa sababu na nyinyi inatajwa mmetaja kiwango kidogo ili na yeye akatae mumwache.
Kaka, milioni 200 ndogo. Kaka, milioni 200 kwa Chama huyu si ndogo?
Kwa CV ya Chama.
Sio ndogo brother. Milioni 200 afu mshahara wake unabakia ule ule milioni 27 kwa mwezi. Sio hela ndogo bro. Chama anavuta parefu milioni 27 kwa mwezi.
Ndio.
Clatous Creator Chama milioni 27 Simba anampa kwa mwezi huu.
Sasa umri wake na signing fee mtu si ndio unaona ya kumalizia?
Sasa kwa nini sasa ukiangalia performance ambayo Chama ameionyesha msimu huu na msimu uliopita, sio kumpa milioni 400 anayotaka yeye.
Mbona Yanga wametoa?
Yanga wametoa sababu anataka kuikomoa Simba. Na yule mchezaji yule wamemwimba madirisha manne. Kila mwaka amekuwa akiimbwa na kusajiliwa na nani? Na Yanga. Lakini anacheza wapi? Simba. Rais wao mwenyewe Hersi Engineer alishawahi kukiri kwenye moja ya chombo cha habari. Akasema Chama is the one of the best midfielder we have in this country. Kama unakumbuka. Maana yake kwa na appreciate Chama ni mchezaji ambaye anamtamani siku nyingi kuwa naye, kufanya naye kazi. Kwa wao yes amefanikiwa sababu anakuja kuna wakati sahihi ambako Chama hana performance nzuri kwenye klabu ya Simba, wakati huo Chama anahitajika wapi? Na Yanga. Na ndio maana yeye
Utajisikiaje sasa ukimwona anashuka kwenye bango? Kwa sababu wamesema namna ambavyo atamtambulisha, picha yake itashuka kwenye bango siku ambayo unamuona pale Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, na majina mengi ambayo umempa, anashuka kwenye bango.
jambo la kawaida Chama tu aende. Anataka kwenda aende kwa sababu kuweka mabango yeye sio mtu wa kwanza kuweka mabango, na za Cuba zinakwambia bango kutoka Kariakoo pale Msimbazi opposite, bango kutoka moja, la pita kwa fire, la tatu askari monument pale posta kuna kitovu cha Dar es Salaam litawekwa pale, na mabango yameshaprintiwa Magomeni pale kwa designer mmoja na mhifadhi, kwa sababu ya kibiashara siwezi kutaja hapa, na mhifadhi yameprintiwa mabango ya Clatous Kleta Chota Chama, na mimi nimetumiwa mpaka unafahamu ile WhatsApp ukitumiwa one view ukifungua tu unaangalia afu kinafutika husevu.
Inaondoka.
Mabango yameshaandaliwa sio nzuri, yes, ikatumiwa za Cuba hiyo.
Amevaa uzi gani sasa hapo?
Amevaa uzi wa kijani.
Wa kijani wa msimu ujao.
Wa msimu ujao.
Maana yake tayari hadi jezi designing tayari washafanya.
Washamaliza seri ya ngoma, ishamaliza kila kitu. Si ushasikia ushatangaza kila kitu, wanasubiri tu kuzindua. Kwa hiyo niseme tayari washamwandalia kila kitu na Chama na afya nao. Mimi nilikuwa niko Zanzibar Mapinduzi Cup, nikakutana na kiongozi mmoja kwenye kamati tendaji ya klabu ya Yanga. Chama anapiga simu mbele yake. Nipo naye Chama, ambaye unaona Chama anapiga simu. Mwache aende bwana.
Mapinduzi.
Mapinduzi mwezi wa kwanza mwaka huu. Mimi simekaa Zanzibar wiki tatu hujui.
Najua.
Ndio shabiki pekee nilikuwa nakaa apartment expensive kwa mashabiki wote. Apartment 300,000 kwa siku moja. Na nimekaa siku 21, shilingi ngapi hizo? Wewe acha Dr. Mo, mimi Dr. Mo bwana. Unaona vizuri? Kwa kapigwa simu mbele yangu. Anasema unaona Chama asumbua sana, tunamchukua msimu ujao. Akasema basi mchukueni. Kwa hiyo hizi fitina zimeanza zamani.
Zamani.
Kimya kimya. Ndio maana Chama unaona kuna mechi za dabi ya perform. Wewe mechi ya dabi lini perform Chama zaidi ya mwaka 2019? Hachezi kwa kiwango kwa sababu tayari ana vinasaba na wao. Aende fresh. Mimi sema tu uongozi wangu wamwachie aende.
Kwa hiyo unataka useme Chama zile mechi akiwa anacheza na Young Africans inakuwa ni kwa sababu wanakuwa kwa sababu labda ulizozitaja hizo, kwa maana kumcontrol vile.
Hizo sababu pia zipo za nje ya uwanja. Si vipo hivyo vitu. Kwa hiyo sema tu nimwambie tu mwenyekiti wangu Salim Abdalla Tagene, tajiri Salim Abdalla Tagene, bosi wangu huyo. Mwenyekiti wa bodi kabisa, mwenyekiti mbobevu kabisa, kwamba amwachie tu aende. Aende kule anakotaka kwenda. Mke akitaka kuondoka, usimlazimishe, mwache aondoke sadede. Ataweza kutia sumu kule chakula ukafa, kwa sababu ndio unalala naye ndani. Mke akisema anataka kuondoka, mwache aondoke.
Lakini watu wanapata shaka sana kwa kuona, maana wachezaji wengi sana ambao mnahusishwa kuondoka au kwa maana kuwaondoa.
Wanawake wako wengi. Ni wawili tu, sio mmoja.
Kwa maana Inonga pia naye inasemekana yes, maanake ameshaanza kuleta matatizo, lakini pia miongoni mwa wachezaji wengine ambao mtawapiga panga mnachana nao akina Luis Jose Miquissone ambao ni wachezaji wakubwa kwenye kikosi.
Asa Inonga si mtu wa kujivunja.
Kwa almost wachezaji 9 mpaka 8 ambao mnatakiwa mmewasajili wa maana.
Simba tutaacha wachezaji 9, lakini miongoni mwa wachezaji ambao tutawaacha ni wale wachezaji ambao sio waaminifu. Wachezaji wote ambao hawawezi kutumikia klabu yetu kwa uaminifu mkubwa. Kwa uaminifu mkubwa tutawaacha.
Haya, nani wa kwanza sio mwaminifu?
Unaona vizuri? Wapo wanajijua, siwezi kuwataja. Kwa hiyo Inoki Inonga kujivunja kwake aendelee kujivunja. Na sisi tunaomba Mungu aendelee kukaa benchi hivyo hivyo mpaka msimu unaisha. Akae benchi. Kaa benchi. Inonga huyu kweli beki la Afcon unakuja kucheza upuuzi pale uwanja wa Jamhuri pale unajivunja. Mtu Koplo Mbangula, Samson Mbangula ana score kirahisi. Kweli beki la Afcon. Wewe Inonga unajivunja mechi ya dabi dakika 9 unajivunja kweli wewe Inonga. Sisi hatutaki wachezaji wale, tunataka wachezaji ambao wako serious. Na mwaka huu sasa sikiza. Mchezaji ukizingua, sisi hatudili na viongozi, si Mangungu, si Trageni. Sisi tunadili na mchezaji mwenyewe, tunadili na wewe. Yaani ali mbuzi ukizingua ali lembe.
Mnafanyaje? Mnafanyaje?
Ali ukizingua tunakuzingua sisi.
Mnafanyaje?
Haki ya Mungu nakwambia.
Mnafanyaje? Mbona mmeshaanza kupanic sasa?
Wachezaji sikiliza, wachezaji wetu watuzingua sana. Tumeshakuwa pole kupitiliza.
Mmechoka.
Sasa hivi tuna mpango mkakati.
Shule mnaweka pembeni.
Mchezaji kutuzingua sisi na sisi tutakuzingua tunavyojua, kiuniuni, kimjini mjini na sisi tunajua.
Dr. Mo. Dr. Mo, shule mnaweka pembeni. Shule mnaweka pembeni.
Kama unajua mbele na sisi tunajua nyuma bwana. Wewe hali vipi bwana wewe? Wewe ukiajiriwa na Simba, tumikia Simba kwa uaminifu mkubwa, kwa weledi na maarifa, Professionalism entity uziingize hapo. Simba inakupa mshahara na hela nyingi, na watu wanawekeza pakubwa. Mioyo ya Tanzania zaidi ya nusu ya Tanzania, zaidi ya nusu ya Tanzania milioni 61 ni Simba. Leo unatuletea mambo ya hovyo kabisa uwanjani, unajivunja, si unafanyaje? Kaka, hatuwezi kumlaumu Mangungu wala si Trageni. Tuna dini na wewe. Si unanielewa vizuri?
Mnataka muonyeshe action.
Kaka, nakwambiaje msimu huu? Kaka, natamani tarehe ziwahi kufika, afu uone action zetu tunazozifanya.
Udokta unaweka pembeni.
Kaka, sio dokta, tutakuwa machizi. Yaani mchezaji ukizingua, tukawa kweli umezingua kweli kweli. Una masiara yako, umezingua yako na mambo yako umeweka weka. Tuna dini na wewe ali mzuri.
Lakini wengi si watakuwa wapya sasa, watakuwa wafahamu zile falsafa.
Ndio hizi zinawafikia sasa, hizi si maiki.
Huko huko walipo huko.
Yaani vyombo vikubwa hivi babu. Hivi vyombo vikubwa hivi. Wanasikia.
Sasa mtu atakuwa anaogopa.
Mwaka kesho mchezaji kutuzingua, tunakuzingua. Hatulaumu mtu ambaye hivi wewe ajivunja ndio Kinonga nikampiga kelele again. Eh? Umpige kelele Mo Dewji. Si mambo ya hovyo. Umejizingua ndio Kinonga, tutazingua na wewe. Tukwambia ndio Kinonga umezingua. Mkakati huo upo. Kimya kimya tunakwambia ndio mzee wa kubwa nakupa. Upo. Watatuona wabaya wachezaji wote. Na mimi sina rafiki, mimi sio rafiki wa mchezaji ambaye haperform vizuri uwanjani. Na mimi sio rafiki wa mchezaji ambaye hapendi timu yangu. Kama unapenda timu yangu ya Simba, una perform vizuri, unatimiza wajibu wako, mimi rafiki yako sana. Na nitakuimba sana, kulingana na Mike, nitakusifia sana, hakuna kama wewe. Wewe hatari baba. Lakini unaleta mambo yako kaka, tafadhali Sadede, tutalaumiana msimu ujao. Njoo Simba Sadede, alafu uone kivumbi msimu ujao. Yaani ukichukua namba wewe Simba msimu ujao Sadede, uwe kweli umejizatiti, makando kando hauna, masuala ya kujifunza hauna, ila ukileta mambo yako ya kihuniuni. Sio yeye mjini tumekaa Kariakoo hapo, tunajua uhuni wote, tunajua uhuni wote tunaujua.
Mzee wa Cuba, naona mmeingia wenyewe sasa hivi mzigoni, manake wachezaji mnaanza kusajili wenyewe. Juzi baada ya mechi dhidi ya Tabora United pale tunaona kijana Najim Alcantara baada ya kuwasha sana kaonekana pale bwana kumpa mashavu na ukawashauri uongozi wa Simba wamsajili bwana mdogo.
Ni mchezaji mzuri Naji Musa, mchezaji ambaye ana full package. Kuna eneo la kiungo well organized, mchezaji ambaye anakurahisishia kazi nyingi sana kufanya, hasa ukiwa playmaker mbele na ukiwa central striker. Mchezaji ambaye anafanya good link. Unajua hakuna mpira unachezwa na maboksi mawili, box la mpinzani na box la adui la kwako wewe. Namna gani ambavyo unafanya transition to defensive na transition to attacking pamoja na good finishing, ndio mpira tu. Hapa katikati kuna mtu mmoja tu good linker, kiungo ambaye ndio uti wa mgongo. Kama hauna huyo bora, maana yake wewe una timu yako wewe huna. Ndio maana watu wengi wanaofungwa kiungo anakuwa hajafanya kazi. Kwa hiyo binafsi nimeona kiungo mzuri ambaye ni kiungo ambaye anaweza kacheza kokote. Hata Simba anaweza kacheza, hata Azam pia anaweza kacheza, hata Yanga. Ni kiungo mzuri ambaye kuna vitu vidogo akiongezewa na walimu wakubwa kama Florent Ibenge au Chuen Chavez, unaona vizuri, anaweza akawa ni zaidi ya huyu ambaye tunamuona pale akicheza Tabora United.
Miguel Gamondi
Ana confidence ya kutosha, ana maamuzi, right decision, anaweza kapiga, anaweza kashoot, lakini pia ana akili ya kuliona goli, anajua kufunga. Kwa nini nisimpende kiungo kama huyo? Mimi ni footballer ba. Na ndio maana nimeanzisha taasisi ya Dr. Mo Sports Management, taasisi kubwa sana ambayo inasimamia wachezaji. Inawezekana pia nikamsaini Najim Musa kwa taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management ambayo kimsingi inasimamia wachezaji wa ligi kuu mpaka dakika hiyo ambao wanataka kufanya kazi na sisi, wachezaji wanne ambao hatujawasaini bado, tutasaini.
ina wachezaji wangapi mpaka sasa?
Lakini wa Kenya wako wawili tayari tushasaini, Uganda wako mmoja, Zambia mmoja, Kongo mmoja. Lakini hao watoto wadogo ambao wana miaka kuanzia 20 kushuka chini wapo kwenye magrupu matatu, grupu ya miaka 15, miaka under 15, under 17, under 20, tunao 36. Kwa hiyo tunaendelea kukuza mbawa, tunaendelea kuisaidia Tanzania na nchi kwenye masuala zima ya kisoka, sababu lengo ni kuendelea kuipunguzia mzigo serikali wa kuajiri watu.
Wewe kama mkurugenzi wa utendaji wa Mo Sports, nataka nifahamu wewe ni shabiki wa Simba ambaye umejitanabaisha wazi. Taasisi yako itafanyaje kazi kuhakikisha kwamba haina bias? Maanake unaweza ukafanya kazi labda na Young Africans ambao wakamhitaji mchezaji wako, kuhakikisha kwamba unakuwa fair na kuweza kufanya biashara, kwa sababu hiyo ni biashara.
Mimi taasisi yangu ya Dr.
Soma pia.
Mo Sports Management ni taasisi ya Watanzania wote, wa Afrika wote na dunia wote wanaitegemea taasisi hiyo. Na imechukua watu, naye mzee wangu pale, mzee wa Yanga, na ni jendali mkubwa sana wa Yanga. Yupo taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management, nafanya naye kazi. Kwa nini nimemchukua? Kwa sababu haina business, haina double standard. Inatoa haki kwa kila mtu. Yanga wakija ni wa kwetu, Simba wakija ni wa kwetu, Azam wakija ni wa kwetu. Lengo ni kuzalisha vipaji Kukuza vipaji vya watoto ili wafikie ndoto zao. Kuna mtu mwingine hawezi kufanya negotiation na club kama Azam. Anahitaji wataalamu ambao tunao sisi ndani, wanasheria wakubwa wa kufanya negotiation, watu wa marketing, wa kumuuza mchezaji, wa kumbrand. Wapo ndani ya Dr. Mo Sports Management ambao kazi yao ndio mimi bosi tu. Wapo watu wafanya kazi kwa niaba yangu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kazi yao ndio hiyo, kufanya negotiation na vilabu, kumuuza mchezaji. Bwana huyu alimbuzi hatari huyu. Hii namba 7 mali. Unaelewa vizuri? Unaaminishwa. Azam wanakubali kweli mali, wanaita biashara mezani, watu tunaishi. Familia zinakwenda wapi? Zinakwenda washroom. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tutafanya kazi na watu wote, wa kada zote, rika zote, lakini pia wa rangi zote, wa dini zote na makabila yote ya Tanzania bara, Afrika na dunia kwa jumla. Na wakaribisha sana kwenye taasisi ya Dr. Mo Sports Management, taasisi ambayo ni ya kizalendo, ya kimama, ya Kitanzania, ambayo itakuwa inahusika kwanza kuzalisha vipaji vya vijana wadogo ambao wanatarajia kuwa wachezaji wakubwa, lakini pili itakuwa simamia wachezaji ambao watamani kufanya kazi au kufika mbali Kiafrika na duniani kwa jumla. Sisi ndio taasisi pekee ambayo inakuhakikishia ukija kufanya kazi na sisi huna miaka miwili au mitatu utaenda kucheza barani Ulaya, EPL pale Uingereza. Kwa hiyo karibuni sana. Kingine nimalizia na Kibu Denis. Mmeniuliza sana Kibu Denis. Kibu Denis tayari ameshasaini klabu ya Simba miaka miwili na ni mchezaji wa Simba kuanzia leo mpaka mwaka 2026 tarehe 27 mwezi wa 6. Tayari ndoa ya Kibu Denis na Simba imefungwa tena kwa mara nyingine, ubani umetiwa na watu wamekula zao nini? Tutasema mandazi na ubwabwa.
Kwa thamani ya dau shilingi ngapi? Kwa thamani ya dau
Thamani dau ni milioni 300 na mshahara milioni 15 kila mwezi. Mshahara wake kwa milioni 7, milioni 8 hapo awali, amepandishwa kwenda kwa milioni 15 kwa kila mwezi. Na dau yake imepanda na mshahara umepanda mara baada ya ofa kutoka Young African ambayo yeye mchezaji alipendezewa nyuma ya kapeti na wapambe wa GSM kwamba kuna ofa imekuja, kwa hiyo yeye akaamua kutulisha mbao pale Simba kutaka aboreshewe maslahi ya kuongezwa mkataba, ya kuboreshwa kwenye ada ya usajili pamoja na nini na mshahara. Na klabu ya Simba kawa haina hiana, matajiri wapo. Tagena na hela bwana. Nzuri, akamuongezea.
Dokta, tumeona kanuni ya mfungaji bora msimu huu imetoka mapema tofauti na msimu uliopita. Magoli ya penati hayatakuwa na thamani kwenye kinyang'anyiro hiko, lakini pia mchezaji aliyecheza dakika chache kuliko mwenzake atapewa nafasi ya kuwa mfungaji bora. Unazungumziaje kanuni hizi? Aziz Ki goli 15 assist 7, Feisal Failasufi goli 15 assist 7.
Mimi namuona Feisal atachukua ubingwa, anaweza akachukua hicho kiatu. Ingawa nitamani achukue Michael Fred Kouablan. Lakini naona goli Kouablan na goli 7, goli 5. Goli 5 tumebakiza mechi 5. Anaweza kafunga tiki tiki tatu, tatu tatu kila mchezo. Sina imani hiyo. Feisal ana nafasi kubwa sana ya kuchukua hichi kiatu, na wao ni wapongeze wachezaji wazao ambao mara baada ya kuondoka kwa John Raphael Bocco kuelekea kwenye kiwanda cha klabu ya Simba, kiwanda ambacho kinaiandaa future ya Simba ijayo, future ya Simba bora ijayo kupitia uwekezaji mkubwa ambao wamefanya na klabu ya Simba kwenye soka la vijana la under 20, under 17, under 15. Mwalimu kocha mzawa fantastic captain John Raphael Bocco yuko kule kwenye ile eneo. Alikuwa ndio Tanzania pekee anayetuheshimisha kama nchi. Kila mwaka ndio alikuwa anachukua mfungaji bora kama mzawa au mchezaji bora. Baada ya yeye kupotea hapo katikati, wazawa wakapotea, wakawa wanakuja tu wageni, mara chama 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 chama. Ni kweli mchezaji wetu wa Simba tunafurahi, lakini kiuzalendo atakiwa achukue Mtanzania. Unajua sio wa Tanzania, ligi namba 5 barani Afrika. Kila mchezaji mzuri anakutana na wika, tutasikia Mzambia, Mkongo, mara Fiston Kalala Mayele mwaka juzi, unakumbuka? Kwa mwaka jana. Humuoni Mtanzania. Kwa leo nafurahi kusikia Feisal Abdallah Fei Toto Faila Sufi huyu kiungo wa fundi, kiungo wa mpira, kiungo wa bori huyu, kiungo wa mali ambaye msimu watu wa Simba za Cuba zinakupa. Nimefurahi na nimejisikia bora sana dirisha hili.
dirisha hili.
Nimejisikia bora sana kuona anakwenda kupambana na wajanti wakubwa, wachezaji wakubwa ambao wameimbwa sana katika ligi hii, wakina Stefan Azizi. Ni sifa wa Burkina Faso, akichukua hiyo kiatu cha dhahabu na mfungaji bora anapeleka Burkina Faso, sio Tanzania. Lakini Faila Sufi ni mchezaji wa Tanzania, lakini pia yupo na national team Tanzania. Tunajiandaa na CHAN. Si unajua CHAN imetoka? Mwaka 2024 CHAN ambako bosi wangu Saleh Ali Jembe DC amechaguliwa na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro kuwa mmoja wa kamati za maandalizi ya mashindano ya CHAN pamoja na AFCON ya mwaka 2027. Makofi sana kwa Saleh Jembe. Aishi mbele. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu sana bosi tajiri Saleh Jembe. Saleh Ali Jembe huna baya. Unaona nzuri kamati ambayo itakuwa inaandaa mashindano ya CHAN pamoja na AFCON. Kwa huyu Feisal akifanya vizuri, kaisaidia nchi, kajisaidia yeye, kawa inspiration kwa vijana wa Kitanzania ili nao wapambane, watulishane misuli na hao wageni. Kwa mimi nampa credit Feisal, aendelee kupambana, ni mchezaji mzuri na namuona mbali sana. Na Feisal msimu atakuwa mchezaji bora kama sio mfungaji bora, na anaweza akachukua vyote viwili.
Hapo hapo manake nataka niongezee hapo hapo, manake kuna kama kategori tatu ambazo wanaweza kaingia Feisal pamoja na Stephane Aziz Ki, kwa maana MVP, manake mchezaji bora wa msimu, lakini kiungo bora pamoja na mfungaji bora.
Kiungo bora, kiungo bora na mfungaji bora.
Kwa namna ambavyo umeangalia, Ali kakutajia hapo takwimu, kwa maana magoli 15, assist 7. Kama wataendelea wote kufungana fungana hivyo, kwa ukiangalia zile kanuni na kila kitu baada ya kutoa, unaona nani atachukua nini na nani atachukua nini?
Aziz Ki ana magoli mengi ya penalty kama hujui.
Ana magoli matatu.
Kwa hiyo tayari tushamkata. Ana magoli mengi ya penalty. Kwa hiyo hayumo kwenye ufungaji bora. Kwa hiyo ni Feisal tuzo yake ya ufungaji bora hiyo. Na mimi nitamwambia Feisal, tamwomba Feisal nipige naye picha.
Mapema Fei.
Yaani akichukua tuzo, sababu nitakuwepo na tuzo. Dr. Mo, nitakuwepo na tuzo. Kwa hiyo nitamwomba Feisal nipige naye picha na keki yake. Au sio?
Kwa hiyo ya kwanza hiyo.
Ya kwanza ashachukua, zimebakia ngapi?
Zimebakia mbili.
Kiungo bora msimu huu ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto bana. Hata wewe hujaona shughuli anayofanya uwanjani? Hujaona? Huyo Ki Stephane Aziz hawezi kuwa kiungo bora. Kwa takwimu gani? Mpira namba. Unaona nzuri? Alafu Feisal amecheza mechi chache na dakika chache. Huyo Aziz Ki yeye kama vile Kaukani Kuvae wa Yanga. Kila mechi yani yeye yumo. Piga pango yeye yumo. Nzuri. Tuje kuna nini? Huyo kiungo bora wa msimu. Mchezaji bora.